Nisisitize yafuatayo. La kwanza, nitoe onyo kwa wakuu wa shule wote wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wanachangisha watoto madawati na michango mingine bila kuwa na ridhaa yoyote kutoka kwenye mamlaka kubwa. Mheshimiwa Rais amekushatoa ada, amekushalipa ada. Mheshimiwa Rais amejenga madarasa. Kwa hiyo nitoe onyo na nitoe warning. Kuna baadhi ya wazazi leo wamekwisha wasilisha watoto wao. Kilio cha kwanza nimeambiwa nije na dawati. Kwa wazazi wote ambao watoto wao wamechaguliwa katika shule hii, nitoe rai asiwepo hata mzazi mmoja wa kumbakisha mtoto nyumbani. Watoto wote waje kusoma shule. Inawezekana hawatakuja shule hii, wakahamishwa shule zingine au wakaenda shule za private. Tunachokihitaji mtoto asome shule. Mheshimiwa Rais anatoa shilingi bilioni 1 na karibu milioni 200 kila mwezi kama sehemu ya ada na posho ya wanafunzi shule ya msingi mpaka sekondari. Sasa hela hizi zisipotee bure, zije zisaidie wanafunzi hawa kusoma. Nimeambiwa hapo Oysterbay kutakuwa kuna wanafunzi wakiripoti wote kama 1154. Ni wanafunzi wengi ambao kwa kweli tukiwalea kwa pamoja ndio wanaweza kuwa na ujasiri mzuri kwa baadaye. Leo kuna teknolojia ya IT ambayo kuna programs, walimu wanafundisha kupitia mitandao, wanafunzi wanasikiliza kupitia mitandao na wanaweza kuwa walimu wanafunzi wazuri sana na wakafaulu. Maabara ni jambo la msingi katika shule zetu. Na jambo la mwisho, nidhamu kwa wanafunzi wetu. Wapo baadhi ya wazazi wahuni huko mitaani ambao mara nyingi hupenda kuwakatisha masomo watoto wetu. Sasa nitoe rai walimu pamoja na wazazi wengine wenye nia njema ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, basi kusaidia ili kizazi hiki kiweze kuja kuyafikia kiweze kuja kufikia ndoto zao za kesho. Tuhamasishe usafi. Usafi ndio agenda kudumu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Isitokee shule kuwa chafu wala mazingira ya jirani kuwa machafu. Watendaji wa mitaa, watendaji wa kata washike agenda ya usafi kama agenda ya kudumu katika kila jambo wanalolifanya. Tukienda kwa namna hiyo, mkoa wetu utakuwa msafi, tutaepuka vipindupindu, tutaepuka pia na makaraha mengine ambayo hayajawahi kuwapo.
Lakini seme kwa ujumla wake, wilaya yetu ya Kinondoni wanafunzi tunaotarajia kuwapokea kidato cha kwanza ni 14,650, na mahitaji ya madarasa kwa wanafunzi hao ni 292. Lakini madarasa ambayo tuko nayo kwa jitihada kubwa ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI, wewe mwenyewe na ofisi yako kwa ujumla, na sisi, madarasa ambayo yapo ni 312 kati ya madarasa 293 yanayohitajika. Kwa hivyo tuna ziada ya madarasa 19. Kwa hiyo tukuhakikishie wewe, tukuhakikishie Mheshimiwa Waziri kwamba wanafunzi wote 14,650 madarasa yapo yanatosha. Na nitoe wito kwa wazazi, shule hii tumeona kati ya 450 ni 152 wameshafika. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wazazi wengine ambao bado hawajaleta watoto, tuwaambie madarasa yapo, walimu wapo tayari kwa ajili ya kuwafundisha watoto. Kwa hiyo mtoto awe mwenye ulemavu, awe ana uniform, hana uniform, watoto wote wapelekwe shule. Na leo hii tarehe 8 wanafunzi wameanza masomo. Kwa hiyo asiwepo hata mtoto mmoja akabaki nyumbani kwa kisingizio chochote, kwa sababu serikali imejenga madarasa ya kutosha, kuna viti na meza kwa ajili ya wanafunzi. Lakini jambo ambalo kubwa zaidi, Mheshimiwa Rais ameondoa ada za wanafunzi. Kwa hiyo hakuna hofu, hakuna haja yoyote ya mtoto kukaa nyumbani, walete watoto waweze kusoma. Na sisi tutaendelea kufuatilia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuhakikisha wanafunzi wengine ambao bado wapo nyumbani wanafika shule kwa kufanya uhamasishaji kupitia wenyeviti wetu wa mitaa na watendaji wetu wa mitaa, ili wazazi wote waweze kuleta wanafunzi. Na watoto hawa tutaendelea kuwasimamia kuhakikisha nidhamu na juhudi ya masomo inakuwepo, ili kuleta tafsiri vizuri na kuunga vizuri jitihada za Mheshimiwa Rais ya ujenzi wa miundombinu mingi kwenye wilaya yetu hii. Kwa hiyo nirudie tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ametuletea fedha zaidi ya bilioni 3.4 za miradi ya maendeleo. Ndio maana tunaona tunajivunia uwepo wa madarasa mengi na shule zipo kwa ajili ya kupokea wanafunzi.
Kama ulivyopata kwenye taarifa zetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule hizi mbili ni matokeo ya shule moja ya Muhimbili ambayo iligawanywa na kuwa shule mbili. Lakini changamoto ya shule hizi ni kwamba ni ile ile shule, hakuna miundombinu mingine ya madarasa ambayo iliongezwa kutoka kwenye ile shule ya awali. Ndio maana katika kila taarifa unaona tuna zaidi ya watoto 2000 karibia na 200 ambao wanasoma hapa, lakini wanasoma kwenye yale yale madarasa ya zamani ambayo yalikuwa ni madarasa ya shule ya msingi ya Muhimbili. Hivyo changamoto ambayo iko kwetu kama wilaya ni kuhakikisha kutenga eneo jingine. Kwa upande wapo tukienda, nitaenda kukuonyesha kuna eneo ambalo tunaweza tukalitenga kwa ajili ya ujenzi wa shule nyingine. Nilichomueleza Mheshimiwa Diwani, tuanze sasa kwenye ODC kwamba twende tukajenge shule nyingine badala ya kuwa na shule mbili katika shule moja ambayo ilikuwa ya awali. Lakini changamoto ya pili ni swala la walimu, lakini tunaendelea kushukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi ambazo ameziendelea kuzileta. Kwa wilaya yetu tumejipanga vizuri kuhakikisha watoto wote tunawapokea. Lakini pia tumetengeneza madawati kwa ajili ya shule za msingi 20,000. Changamoto ilikuwa hapa ni mifumo, ila utengenezaji wa madawati uko unaendelea. Kila madawati atakapokuwa yamekamilika tutaendelea kuyaleta kwenye mashule mbalimbali. Mpaka sasa kati ya 20,000 ni madawati 5,000 yalikuwa yameshakamilika. Hivyo kila atakapokuwa yanakamilika tutaendelea kuyaleta kwa ajili ya watoto. Lakini mambo mengine ni masuala ya madarasa, madarasa yako vizuri. Kitu kingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika wilaya yetu ina shule nyingi pia za watu binafsi. Hivyo watoto wengi pia waliochaguliwa kutoka kwa mashule za msingi kwenda sekondari wameendelea kwenye zile shule za private. Lakini pia kwa shule za msingi ni wale ambao walikuwa shule za awali kwenye shule za private ambao tulitazamia kwamba wangekuja kwenye shule zetu za msingi ambao bado hawajafika. Na changamoto ya pili ni kwamba katikati ya jiji la Dar es Salaam watoto wengi wanaosoma hapa kwenye hizi shule za awali sio wote ambao wanatoka Ilala. Wengine utakuta wanatoka katika wilaya mbalimbali. Hata ukiingia kwenye hizi shule mbili ukiangalia unaweza kukuta nusu ya watoto wanaosoma hapa hawatoki Ilala. Hivyo unaweza kuona maoteo yao sio katika eneo la Ilala, ni maoteo ambayo pia yanatoka katika wilaya nyingine. Lakini tuko tayari kuwapokea, tuko tayari kuendelea kuwahudumia na kutoa huduma bora. Baada ya kusema
Na kwa trendi inavyoendelea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maandalizi yote yameandaliwa vema na wanafunzi ambao tulikuwa tunataraji wangeandikishwa kwa darasa la awali na darasa la kwanza unaendelea. Kwa hiyo kwa wiki hii tuendelea kupata picha ya namna gani wanafunzi wanaendelea kuandikishwa. So far tunashukuru maandalizi yote yamekamilika tayari kwa ajili ya kuwapokea. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.